Yes, ni mwendelezo ni ule ule tu, hatuna mwingine tena zaidi tu ya kuendelea kuwapa elimu na kuhusiana na tiba za asili. Na leo hii tuko na mti huu hapa unaitwa mwinula, wengine wanaita kivumbasi, wengine wanaita mrumbarumba, wengine wanaita mvumbesha. Huu mti una maajabu makubwa tena mazito sana. Maana ya mwinura kazi yake ni kuinua, na leo hii nataka nikufundishe kuinua nyota yako kwa kutumia hichi kivumbasi. Unafanyaje fanyaje ili nyota yako iweze kunyanyuka? Cha kwanza kabisa unatakiwa upate mti huu, iwe kavu imeshakauka au mbichi, lakini pia unatakiwa upate na dawa inaitwa italigula. Dawa inaitwa italigula, lakini unatakiwa upate dawa inaitwa umugarura au mgarura, yani kurudisha. Lakini pia unatakiwa upate dawa inaitwa ruduta. Dawa inaitwa ruduta, na pia kuna dawa inaitwa mlipu. Dawa hizi zote unazichanganya kwa pamoja na utakuwa unaziweka katika ndoo yako au beseni, unakwenda kuoga kwa manuizo ya kuirudisha nyota yako, kuinyanyua nyota yako, kunyanyua mambo yako yaliyorara. Ruduta ni kuvuta mambo yako yaliyolala. Itarigura ni kufungua mambo yako yote yaliyolala, kufungua nyota yako. Kaza na wakaza, utanuia pale, na dawa hii utaitumia kuioga siku 5. Wakati unaioga dawa hii usishiriki tendo la ndoa. Wakati unaoga dawa hii usishiriki tendo la ndoa. Haiza uoge usiku au uoge asubuhi kabla ya jua kuchomoza au usiku. Dawa hii utakuja kujionea maajabu wewe mwenyewe. Mimi nimeongea, mimi nimesema, mwenye kuchukua achukue, mwenye kuikataa aikatae. Mimi Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare katika channel yetu hii YouTube, lakini nenda kule TikTok kanitafute Kapilima Spiritual au Kapilima Production, lakini njoo Facebook Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbui Chawagi Dawa za Asili, lakini nenda kule Twitter kanitafute kama Kapilima Medicine, alafu Instagram Khalidi Kapilima au Kapilima Abo au Mchawi 88, utanipata kote. Lakini njoo dukani kwetu Gongo la Mboto Mwisho ujipatie dawa za jumla na rejareja. Njoo ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunasafirisha dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Tunatibu maradhi mengi sana ikiwepo kisukari, sikoseli, vidonda vya tumbo, tezi dume, matatizo ya PID sugu, fangasi sugu, maradhi ya mtoto wa jicho, matatizo ya mifupa, wakadha na wakaza, pumu ya ngozi. Kama una shida ya jambo lolote, basi nitafute kwa namba zangu ambazo ziko chini hapo inshallah.